Dalili 7 kuwa upo kwenye toxic relationship na hutaacha kuteseka. Dalili ya 5, ya 4, ya 3, ya 2 na ya kwanza zitakushangaza, maana huenda ndizo zinalitesa penzi lako mpaka umechoka kulia. Sasa save kabisa hii video, itakusaidia siku nyingine, kisha tuendelee. Hizi tabia ni toxic, zinaliua penzi polepole na mbaya zaidi zinajificha kwenye kivuli cha mapenzi. Ya 7, ukiwa kimya anakuwa sawa, ukiongea anaachana na wewe. Hili ni tishio la kihisia. Ukitaka kulalamikia jambo na kutishia kwa kuondoka, ili ubaki na maumivu na ukose sauti ya kujitetea. 6, anadai hakupendi tena jinsi ulivyobadilika. Baada ya kupongeza kwa kukua, anakudharau kwa kubadilika. Anafurahia toleo lako la zamani linalonyamaza tu kwa kila kitu. 5, analinganisha upendo wako na wa ex wake. Kila mara anatoa mifano ya uhusiano wake wa zamani. Anakupima, anakufananisha huku anakuvunja taratibu. 4, anakuomba kusahau hata kabla hajaomba msamaha. Ukiongea kuhusu kosa lake unaambiwa mbona bado husamehe tu? Yeye hajawahi kusema japo samahani kwa kumaanisha. 3, anaamua kwa niaba yako halafu anasema ni upendo. Anakuvua uwezo wa kuchagua, anakuamulia kila kitu, lakini anaficha udhibiti huo kwa jina la kwamba anakujali. 2, unapotaka kueleza unavyojisikia anakuita mlalamishi. Huwezi kusema ukweli wa moyo wako bila kuhukumiwa. Kwa hiyo unaamua kukaa kimya, lakini ndani yako unajaa maumivu makali yasiyosemwa. 1, kila kitu ni siri, hakuna transparency. Unakuwa kwenye uhusiano lakini kama mgeni. Anapenda kusifiwa hadharani, lakini mkiwa peke yenu anakuficha usionekane. Watu wengi wanabaki kwenye mahusiano yasiyoonekana kama hatari, lakini kila siku wanajichosha na kujiumiza vibaya. Mapenzi ya kweli hayaumizi kimya kimya. Ukihisi unajificha, unazimia au unapoteza uhai wa ndani, huo sio upendo, ni sumu laini inayovaa suti ya romantic. Baadhi ya mahusiano toxic huwa yenye ukimya, lakini moyo wako unakonda polepole. Unacheka kwa nje kana kwamba mambo yapo sawa, lakini kwa ndani unaumia. Usingoje moyo wako ufe ili ujue ulikuwa unateswa polepole. Kama umechoka na unataka kupona, Jumapili hii nitakuwa na darasa la wiki nzima la healing session kwa waliotendwa vibaya, wanaolia kimya kimya na hawajui pa kuanzia kupona. Kiingilio ni 30,000 tu. Lipia kupitia 0716213105. Jina Ezekia Mhule. Tuma muamala au risiti yako WhatsApp kwenda 0716213105. Let us rise, let us heal and let us choose love. Mimi ni Mtia Moyo.